Ni mwendelezo wa habari za kimataifa kutokea bara la Ulaya ambapo tunaangazia mzozo wa kivita baina ya Urusi na Ukraine. Licha ya vita hiyo kuwa gumzo duniani kote na kusababisha athari mbalimbali kutokana na misimamo ya rais wa Urusi Vladimir Putin, huku rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akiwa anatoa lawama kwa jumuiya mbalimbali, yapo mengi yamekuwa yakijitokeza. Tumeshuhudia hivi karibuni bibi wa miaka 76 aliamua kushika bunduki tena AK47 na kuamua kujifunza kuingia vitani. Tumeshuhudia waliobadilisha jinsia wakizuia mipakani. Tunashuhudia vifo na athari mbalimbali zikijitokeza. Moja kati ya vitu ambavyo vimewashangaza wengi ni ndoa iliyofungwa na wanajeshi wawili wakiwa katika uwanja wa vita. Unaweza kusema wamekosa uvumilivu, ila ukweli ndio huo. Lewis Ivashchenko na Valery Filimonov wameamua kufunga ndoa katika uwanja wa vita mjini Kiev. Itafahamika kwamba Kiev ni miongoni mwa miji inayotamaniwa sana na Urusi na umekuwa ukishambuliwa sana kwa kiasi kikubwa mara kwa mara, lakini wawili hao hawakujali kama kuna milio ya risasi inasikika, bunduki wala makombora ya Putin. Wameamua kuonyesha hisia zao na kufunga ndoa. Unaweza kusema hivyo na unaweza ukajiuliza maswali mengi, kwa nini wameamua kufanya hivyo? Hebu shuhudia na uniambie, wewe unatoa komenti gani kwa wanandoa hawa? Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Mimi naitwa Mika Ndaba.